Afya ni kitu muhimu zaidi katika maisha. Ili tuweze kufanikiwa katika kila jambo, unapaswa kuwa na afya njema. Na leo nina bahati kubwa sana ya kutembelea dispensary ya Sabato hapa Mtwara, ambapo ninazungumza na dokta.
Naitwa Dr. Maroa na leo niko hapa kwa ajili ya kuongelea shinikizo la damu na jinsi ya kuweza kuliratibu ama kuweza kuhakikisha kwamba shinikizo la damu linashusha kwa kutumia mazoezi.
Ya, shinikizo la damu mtu mwingine anaweza asielewe haraka. Unamaanisha nini unapozungumzia shinikizo la damu?
Shinikizo la damu ni tatizo linalosababishwa. Shinikizo la damu ni shinikizo linalotusaidia damu kuweza kutembea kwa urahisi na kuweza kupeleka virutubisho, na kuweza kupeleka hewa ya oksijeni, lakini pia kutoa uchafu katika mwili. Kwa hiyo hili ndio linaloitwa shinikizo la damu. Ni muhimu kwetu kwa sababu linatusaidia tuendelee kuwa hai. Moyo tukumbuke uko kifuani, lakini damu inatakiwa ifike kichwani, damu inatakiwa ifike kwenye miguu. Sasa damu inakwenda vipi? Shinikizo ama pressure inayosukuma ile damu ndio inaitwa shinikizo la damu. Shida inakuwa pale ambapo shinikizo la damu linakuwa ni kubwa kupita kiasi au linapokuwa dogo kupita kiasi. Pale ndipo ambapo tatizo linakuwa. Shinikizo la damu kwa kawaida huwa ni inapimwa kwa milimita za mercury 120 kwa 80, na huo ni wastani tu. Lakini shinikizo la damu linakwenda pia kulingana na umri wa mtu na linakwenda pia kulingana na kazi anazozifanya. Kwa mfano, ametoka kukimbia, shinikizo la damu litakuwa juu. Lakini kama ni mtu ambaye ana mawazo pia shinikizo la damu linaweza likawa limepanda kidogo, ama na wasiwasi. Kwa hiyo kuna vipimo vinavyoonyesha kwamba shinikizo la damu liko juu, hii ni la kawaida, lakini ni juu kupita kiasi, basi huu ni ugonjwa. Na shinikizo la damu ni ugonjwa ambao unakuja kimya kimya. Kwa lugha nyingine unaweza kusema ni silent killer.
Nini kinakuwa chanzo kikubwa cha shinikizo la juu la damu?
Kuna sababu nyingi zinazosababisha shinikizo la damu linapanda, linakuwa la juu kupita kiasi na mwishowe linakuja linakuwa ugonjwa kama tulivyokwisha kuona. Sababu nyingi, mojawapo ya sababu ni maradhi. Maradhi yanaweza kusababisha shinikizo la damu likapanda. Maradhi kama yapi sasa? Maradhi kama ya moyo, maradhi kama mishipa ya damu ya artery inakuta inakuwa inakakamaa, inakuwa hainyumbuliki vizuri, matatizo tunayoita arteriosclerosis. Matatizo ya ini yanaweza akasababisha pia mtu akapata shinikizo la damu. Matatizo ya moyo wenyewe ukawa haufanyi kazi vizuri, heart failure, na matatizo mengine yanaweza kusababisha. Matatizo ya mapafu yanaweza kusababisha shinikizo la damu kama yana maji. Matatizo ya figo yanaweza kusababisha shinikizo la damu. Huo ni kwa upande wa maradhi, tumeongelea kwa kifupi tu, lakini kuna maradhi mengi. Lakini mbali na maradhi kuna matatizo mengine pia yanaweza kusababisha. Stress inaweza kusababisha shinikizo la damu likapanda, hususan kama stress ni ya muda mrefu. Kwa kawaida binadamu huwa na stress, lakini stress inapokuwa imezidi siku 30 au zaidi, basi stress ile inaweza kusababisha shinikizo la damu.
Tumekuwa tukiona mara nyingi watu wenye umri kuanzia miaka 45 wanasumbuliwa sana na matatizo haya. Je, hata mtu mwenye umri chini hapo anaweza kukumbana na tatizo hili?
Kuna umri ambao shinikizo la damu linapenda kutokea, lakini shinikizo la damu linaweza likampata mtu yeyote yule, kwa sababu shinikizo la damu lipo kwa kila mtu. Hata kwa mtoto mdogo huwa na shinikizo la damu, kwa sababu shinikizo la damu ni msukumo, ni nguvu inayosukuma damu iweze kwenda kupeleka chakula, lakini pia kuondoa sumu mwilini na vitu kama hivyo. Kwa kila mtu analo, isipokuwa sasa watu wazima wale ambao wanakaa ofisini kwa muda mrefu wanapata shinikizo la damu kwa urahisi, kwa sababu hawafanyi mazoezi na vyakula wanavyokula, vyakula vya mafuta ama vyakula vya wanga kupita kiasi, basi vinazalisha mafuta katika mwili na mishipa yao ya damu inakuwa midogo, kipenyo kile kinakuwa kidogo, damu inapita kwa shida.
Kuna ule mtindo wa maisha wa kawaida, watu wengine wanasema usipofanya mazoezi presha yako ambayo ni shinikizo kama ulivyozungumza inakuwa juu au ita. Je, ni sahihi kweli mtindo wa maisha unaathiri kwa namna moja au nyingine afya ya mtu?
Mtindo wa maisha ni sababu mojawapo. Mtindo wa maisha ni nini? Mtindo wa maisha ni jinsi tunavyoshughulika na maisha yetu. Mazoezi, chakula, mapumziko, vyote hivyo vinaweza vikachangia. Mtu asipofanya mazoezi, basi damu haiwezi kwenda vizuri. Mwisho wa siku ni kwamba atajenga mafuta mengi katika mwili, na kama na mafuta mengi katika mwili, kipenyo kile cha mishipa ya damu kitapungua, hususan mishipa ya artery, na mwisho wa siku shinikizo la damu litakuwa juu. Kama nilivyokwisha kusema kwamba kama unataka Chukulia mfano, unataka kumwagilia maji kule juu ya ukuta na bomba lako halifiki. Unachofanya nini? Unapunguza kile kipenyo cha bomba cha mpira wako. Ukipunguza kipenyo cha mpira, maji na pressure inakuwa kubwa na maji yanakwenda mbali, unaweza kumwagia hata juu ya bati kule. Ndivyo kinachofanyika katika mishipa ya damu pale ambapo mishipa ya damu imekuwa midogo, kipenyo kimekuwa kidogo kwa sababu ya mafuta kurundikana ndani ya mishipa ya damu. Kwa hiyo damu itakwenda katika shinikizo la juu, na kwa njia hiyo inaweza kusababisha mishipa kupasuka, lakini pia damu pia kuziba kama kipenyo ni kidogo sana. Zaidi ya pia chakula tunachokula kinaweza pia kikachangia, kwa sababu chakula kitafanya tutakuwa wanene kupita kiasi, vyakula vya mafuta, vyakula visivyofaa vitaweza kutusababisha matatizo kama haya. Lakini stress, jinsi tunavyoshughulika na stress katika maisha, stress kwa mfano tu mzuri ni kwamba hata ukiambiwa neno baya sasa hivi hapa, utaona uso unabadilika, utaona haujisikii vizuri, macho yanabadilika. Hiyo ni mfano tu mzuri kuonyesha kwamba kumbe maneno tu yenyewe yanaweza kumfanya mtu hata moyo wake ukaenda mbio. Kwa hiyo stress inaweza kufanya shinikizo la damu likawa juu kupita kiasi na mwisho mtu akapata matatizo. Mapumziko, kama mtu apumziki huwa anakuwa na wasiwasi, anakuwa na stress, anakuwa mkali. Kwa hiyo mapumziko ni ya muhimu sana, lakini matatizo mengine ya homoni pia yanaweza kusababisha. Kwa hiyo mtindo wa maisha kwa kweli una sehemu kubwa sana katika kuhakikisha kwamba shinikizo la damu linakaa sawa sawa.
Tunaambiwa kwamba usipopata usingizi wa kutosha pia ni sababu mojawapo. Si ni stori za mtaani, si ndio ilivyo? Hebu tusikie kitaalamu hii ikoje?
Asante sana. Ni kweli kabisa, usipopata usingizi wa kutosha, unajua kwamba mwanadamu anatakiwa alale angalau masaa 10, masaa 8. Kwa baadhi ya watu, kuna watu wanatakiwa walale masaa 10 na kuna watu wanatakiwa walale masaa 8. Watoto wanatakiwa walale zaidi ya hapo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba tunapokuwa tukilala mwili wetu unajirekebisha. Ndicho kipindi ambacho tunajiuisha, tunaanza kuwa upya tena tukiwa na nguvu. Tunapokuwa tumekosa muda wa kulala mapema, mwili wetu haufanyi kazi vizuri, hususan ubongo. Kwa mwisho wa siku tunakuwa tunakereka kwa urahisi, lakini pia tunakuta kwa jinsi hiyo, kama tunakereka kwa urahisi, shinikizo la damu pia nalo linapanda kwa njia hiyo. Kwa hiyo ni kweli kwamba kukosa usingizi wa kutosha kunachangia sana shinikizo la damu liweze kwenda juu. Kuna masuluhisho. Suluhisho la shinikizo la damu mara nyingi ni vizuri mtu akatambua chanzo cha shinikizo la damu. Lakini hata hivyo kuna suluhisho la jumla ambalo pia weza shinikizo la damu limesababishwa na chochote kile, lakini bado mambo haya ni ya msingi sana kuhakikisha kufanya. Moja ni kuhakikisha kwamba mtu yule anaondoa chanzo kile kilichosababisha shinikizo la damu. La pili, anahakikisha kwamba afanye mazoezi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazoezi huwa yanasaidia sana kwa ajili ya kuratibu shinikizo la damu likarudi kawaida, kwa sababu kwanza yanaondoa stress, lakini pia yanasaidia msukumo wa damu wa moyo unakuwa vizuri, lakini pia anaondoa mafuta katika mishipa ya damu, lakini pia anasaidia mnyumbuliko wa mishipa ile pia ili damu iweze kutembea vizuri, lakini pia yanasababisha uzalishwaji wa nitric oxide ambayo inasaidia pia damu isiweze kuganda. Mbali na mazoezi, kuna chakula pia, chakula ambacho ni kizuri kinaweza kikamsaidia yule mtu akaweza kuweza kurekebisha shinikizo lake la damu. Mapumziko ni mazuri, kutembea na kuondoa stress pia ni vizuri, pia huwa inachangia sana katika kurekebisha. Haya yote yanaposhindikana, bado mtu anaweza akatumia dawa. Hata hivyo, hata atakapokuwa akitumia dawa, basi ni vizuri mambo haya asiache, kwa sababu mambo haya yanasaidia katika kurekebisha shida yake iweze kuisha. Dawa mara nyingi huwa inasaidia kushusha shinikizo la damu, lakini kama chanzo ni mafuta, lazima afanye mazoezi kuchoma mafuta. Kama chanzo chake ni mafuta, lazima atumie lishe nzuri ili kusaidia kwamba mafuta yasiongezeke katika mwili.
Afya ni kitu muhimu sana katika maisha. Vitu vyote tunaweza tukavifanya iwapo tu afya zetu zitakuwa ziko vizuri.